Siku zilipereji zikawa mwezi, miezi ikavunja ungo na kuwa mwaka. Hatimaye ni miaka 15 tangu alivyosadiki Hassan Dalali, wanamwita Field Marshal, mwenyekiti wa zamani wa klabu ya soka Wekundu wa Msimbazi Simba, na kuarifu umma wa Tanzania na ulimwengu kwa ujumla kwamba klabu hii kubwa barani Afrika inapaswa kuwa na sikukuu yake ya kitaifa. Ilitangazwa tarehe 8 ya mwezi wa 8, lakini kutokana na changamoto za hapa na pale, mwaka huu wa 22-23 rasmi Wekundu wa Msimbazi Simba tarehe 6 ya mwezi wa 8 wamefanya kuwa sikukuu yao ya kitaifa. Karibu sana mwanamichezo, hapa ni Benjamin Mkapa. Alichosadiki kwa miaka 15 iliyopita ndicho hichi kinachokwenda kufanyika hapa. Field Marshal Hassan Dalali, maono yake na kila alichokitazamia katika miaka hiyo 15, hapana shaka matunda yake ndiyo haya unayoyashuhudia hapa. Hii ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Ile sold out iliyotangazwa siku tatu nyuma, hapana shaka inaonekana kama hivi ilivyo. Yeye mwenyewe na kile ambacho aliutangazia umma, hapana shaka anaenjoy huko aliko Field Marshal. Unashuhudia jinsi ambavyo mashabiki wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa katika foleni kwenye geti D, geti namba D la uwanja wa Benjamin Mkapa, tayari rasmi kuingia ndani katika uwanja kwenda kushuhudia sikukuu ya kitaifa ya Simba Day. Wakati huu ninavyozungumza nawe ni majira ya saa 5 asubuhi. Hivi ndivyo ambavyo ilivyo. Hapana shaka wote hawa wanayo furaha na jukumu la kuhakikisha namna gani ambavyo wanakwenda kuishuhudia siku hii muhimu kwa ajili yao, siku hii ya furaha kwa ajili yao, sikukuu ya kitaifa ya kwenda kuwashuhudia machampioni wa zamani wa ligi ya kandanda Tanzania bara, wawakilishi wa taifa hili kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini ndio hawa ambao wanakwenda kuwakilisha taifa hili kwenye ile Super Cup ya Afrika. Hapa mashabiki zake wanahitaji kwenda kuwashuhudia yale maingizo mapya kwenye kikosi chao, wakina Aubin Kramo, wakina Onana, Shefon Maron, urejeo wa Luis Jose Miquissone na nyota wengine kadha wa kadha. Ndio hiki kinachoendelea hapa. Hawa ndio umati wa wenyewe wana Simba wakiwa hapa katika kufurahia na kuipata burudani ya kile ambacho walikuwa wanakitafuta kwa miaka dahari. Kumbuka wana misimu miwili mtawalia wameondoka kapa bin sufuri, lakini sasa wana jukumu la kwenda kutafuta kingine kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Jukumu lao ni kuona namna gani ambavyo wanaweza kuyapata hayo yote wanayotaraji kwenda kuyatafuta, lakini imani na matumaini makubwa walionayo ni kuona jinsi gani ambavyo kile walichosajili kwa msimu huu kinawapongeza tangu pale msimu utakapoanza rasmi, hususan msimu wa ligi ya kandanda Tanzania bara ambao utepe wake utakatwa na ngao ya jamii inayotaraji kuanza tarehe 9 ya mwezi huu wa 8 pale katika jiji la Tanga. Baada ya hapo kalenda ya ligi kuu inaonyesha tarehe 15, basi kipute chake kitaanza rasmi. Karibu sana Benjamin Mkapa. Heri ya sikukuu ya kitaifa ya Simba. Happy Simba Day kwako mwana Simba na mfuatiliaji wa soka popote pale wapo nchini Tanzania na ulimwengu kwa ujumla. Unawashuhudia wana Simba wakiwa wanapata burudani ya kile ambacho wenyewe wanahisi kwamba leo ni furaha yao ya kitaifa, leo ni burudani ya kitaifa. Lakini tuzungumze na mwanangu hapa atuambie namna burudani ionekane vizuri.
Kama kawaida. Mi nipo vizuri kabisa, nipo njema. Off kwako tu.
Niko fresh, tuambie namna ambavyo umejiandaa kwa ajili ya Simba Day.
Simba Day ni ya moto na Simba Day ndio imewaka na Simba Day ndio sasa ipo kileleni. Simba Day ndio imefika pale penyewe.
Kwa nini iko kileleni?
Hilo neno hilo. Hilo neno hilo. Ndio maana hata hizi jezi zimeenda kuzinduliwa pale kileleni. Ina maana kuna kitu ambacho kipo, lakini hiyo baadaye nitakupa.
Hiyo baadaye.
Baadaye nitakupa.
Baadaye baada ya mechi au baadaye baadaye.
Yeah. Hiyo nitakupa baadaye.
Au una wasiwasi labda mambo yatakuwa mazito?
Yaani wewe chukua. Mimi nakwambiaje, chukua tu hivyo.
Hiyo tu.
Yeah.
Tuambie namna ambavyo nini unatamani kwenda kukishuhudia ndani.
Kwanza natamani sana kwenda kushuhudia mechi yangu ya leo. Na tunasema kama mechi ya kirafiki kwa wachezaji wetu ambao tuliwasajili, mimi niweze kuwaona vizuri wakiwa wana perform vizuri, kwa sababu tumepata shida sana miaka miwili ama misimu miwili, lakini tunasema hiyo ni kawaida kwa klabu.
Kila klabu inapitia misukosuko, hata Yanga walishia kupitia misukosuko, na sasa kwa sababu Simba ndio imewaka, sasa hivi ni moto mkali, hauwezi kuzimika.
Imewakaje hata mechi haijacheza?
Simba imewaka, Simba imewaka, Simba imewaka, moto mkali.
Imewakaje? Hata mechi haijachezwa.
Hata kama mechi haijachezwa, ukiangalia tu usajili, yani tayari unajua kwamba hapa mechi ishachezwa.
Yaani kwenye usajili tu
Yani hapo kila mechi itakayokuja yani tushacheza.
kabisa.
Yani vikombe vyote tunabeba.
Bwana wewe.
Kwa ndugu yangu niamini,
Mimi sijui. Mimi najua football ina matokeo baada ya dakika 90.
ndio nakupa hayo. Nakupa hayo kwamba mimi nimesajili na niliposajili wale ambao niliowataka wamekuja na nimewaona mwenyewe kwa macho yangu. Yeah.
Kwa huna wasiwasi.
Sina wasiwasi.
Umejiandaje kwenda kumshuhudia King Kiba yao?
Bwana, kwanza King Kiba anaweza kumsupport mimi kama shabiki wake. King Kiba ni msanii ambaye mwenye kuielimisha jamii, sio mtu ambaye mwenye kuipotosha jamii. Kiba ni mtu ambaye anatoa elimu kwa jamii ambayo inamwangalia. Kiba ni mtu ambaye ni mtu na watu. Kiba anacheza na kila mtu. Ipo hivyo yani.
Kwa nyie mnaamini amekuja kwenye furaha.
Wote waliokuja kwetu sisi wamefanya furaha, wameondoka, lakini Kiba ni mtu ambaye pia tunamsapoti. Kama mimi mshabiki, kama ninavyoshabikia Simba Sports Club, na mimi pia ni miongoni mwa mshabiki wake namba 1.
Bana, shukrani sana.
Asante, asante Kamshange.
Bana, ndivyo ambavyo mashabiki wanaendelea kufurahia. Kamshange tumehitimisha kuzungumza naye, lakini jukumu lake ni kuona jinsi gani ambavyo furaha waliokuwa nayo wanaipata kulingana na kile ambacho wamekiandaa kuhakikisha kwamba wanaipata burudani hii ya mchezo wa mpira wa miguu. Sikukuu ya kitaifa, sikukuu ni sherehe ambayo kila mmoja anatamani kile alichojiandaa nacho basi iwe furaha bin kupata kile ambacho moyo unafurahi. Kutokea hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, heri ya siku ya Simba kwako mwana Simba yeyote yule unayepatikana Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu msimu wa mwaka 2022, 2023, 2024. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Nixon Bon.